Kivuka kimataifa ni kwamba habari huko ukanda wa Gaza, eneo la Palestina linalokaliwa kimabavu na Israeli, mmoja wa maelfu ya Wapalestina waliopoteza viungo vyao vya mwili kutokana na mashambulizi yanayoendelea, ametumia ubunifu na kujitengenezea mguu wa bandia ili angalau aweze kumudu maisha wakati huu ambapo wanakabiliana na hali mbaya ya maisha na matatizo makubwa ya kiafya kutokana na ukosefu wa huduma bora za matibabu. Anja na taarifa zaidi.
Katika taarifa hii ninamwangazia mmoja kati ya maelfu ya wakazi wa Gaza waliokatwa viungo vyao kutokana na madhila ya vita hii kati ya Israel na Palestina. Ibrahim Abdel Nabi akiishi katika kambi ya wakimbizi wa ndani ya Al-Mawasi magharibi mwa Khan Yunis kusini mwa ukanda wa Gaza, ameshika simu yake ya mkononi na kutazama picha zake za zamani alipokuwa na miguu yote miwili. Kwa majonzi na kulengwa na machozi, anasema:
ظروف إصابتي أنا.
Mwezi Mei tarehe 27 mwaka huu walisema kuwa shirika la kibinadamu limefungua milango yake ya kusambaza misaada kupitia vitambulisho. Nilipokwenda eneo la Al-Alam magharibi mwa Rafah kuchukua msaada, nilipofika nilipigwa na risasi inayolipuka, mguu wangu ukakatika hapo hapo.
خلص وسكروها وقعدت تقريبا شهر ونص فاتحة رجلي.
Ili aweze kuendana na hali, Ibrahim amejitengenezea mguu wa bandia.
جتني فكرة أنا وزوجتي إن أنا أعمل طرف صناعي.
Mimi na mke wangu tulikuja na wazo la kutengeneza kiungo bandia kutoka kwenye vyanzo rahisi zaidi tulivyokuwa navyo, ili niweze kwenda kuchukua misaada, kubeba mfuko wa unga mgongoni mwangu, angalau niweze kuwaletea mke wangu na watoto chakula na maji. Sio mzuri, lakini angalau ninaweza kuuegemea ili kuchukua chakula na maji. Nitaendelea kuutumia ijapokuwa unanidhuru, unaweza kusababisha maambukizo na kuzidisha maumivu kwa sasa. Kama unavyojua, kwa sasa hatuna huduma ya matibabu na hakuna vifaa. Hali inazidi kuwa mbaya.
طب الأمور عندنا بتزداد سوء.
Takwimu za afya za eneo la Gaza zinaonyesha matukio 4700 ya kukatwa viungo. Shirika la Umoja Mataifa la misaada ya kibinadamu OCHA linaeleza kuwa eneo hilo sasa lina idadi kubwa zaidi duniani ya watu waliokatwa viungo vya mwili na mbaya zaidi, bila matarajio ya matibabu.